Kimekuleta nini hapa kwangu na kuuliza?
Shoga yangu, yamekuwa hayo. Unajua sio kwamba sio nimefuata nini. Ipo hivi. Shoga yangu, mambo yako yote yanajulikana.
Unasemaje?
Mambo yako yote yamejulikana. Unajua ile siku nilienda kwa shangazi kule Tabata. Nilivyokuwa ndani kuna yule mkaka yule, sio mkaka gani yule, yani hajulikani kiufupi, mara atoboe masikio, mara aendeshe boda, simuelewi. Yule kaka mambo yako yote anayajua.
Anajua kuhusu nini?
Umesahau mara hii sikuhusu huo ujauzito wako. Ndio kama hivyo shoga yangu, na anajua kila kitu na alivyokuwa mbea. Sijui sura zetu tutaziweka wapi,
Ishia hapo hapo. Amejuaje hizo habari kama sio wewe? Eh? Na ile siku tulikuwa wawili mimi na wewe tumekaa tunaongea. Eh? Na nimekufuata wewe, hizo habari nilikwambia wewe. Zimemfikiaje yule kaka kama sio wewe shoga yangu? Shoga yangu wewe ni mbea, wewe ni mbea. Wewe mwanamke ufai kumbe, wewe ni mbea.
ila ndio ujumbe nishakuletea. Ila nachokushauri shoga yangu, wewe ujauzito ukatoe, katoe, maana si unamjua mmeo akijua eh?
Alafu sikia nikwambie kitu. Mimi hii mimba siwezi kutoa na nishakwambia tangia mwanzo kwamba hii mimba siwezi kutoa. Umenielewa? Alafu kingine labda tu nikwambie. Mimi simuogopi huyo mwanaume unaposema kwamba mume wangu akijua sio nini, siogopi kwa sababu hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Umenielewa? Leo nikatoa hii mimba siwezi jua maana ya Mungu mengi. Mungu ndo anayepanga. Nikatoa mimba nikifa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kunitangaza mtaani nikatoa mimba. Eh, kielele chake umaa unamsumbua sio wewe? Shoga yangu, kwa taarifa yako nikwambie hii mimba sitoi. Umenielewa? Kingine huenda ndo riski ya Mungu alionipa. Huenda asinipe tena mtoto mwingine katika maisha yangu. Alafu kingine nikwambie kitu shoga yangu. Kuna wengine wanatafuta watoto na hawapati. Leo hii Mungu kanipa kama neema nikamtoa huyo mtoto. Sisubutu kufanya kitu kama hicho shoga yangu. Mimi nazaa, acha nizae. Naomba inuka kwangu, ondoka. Toka kwangu. Maana nishakuona una mawazo ya kijinga tu hapa. Eh? Hivi kweli shoga yangu wewe wakunishauri mimi kutoa hii mimba kweli? Eh? Nilitegemea labda utanishauri shoga yangu za ongea na mume wako vizuri, lakini wewe ndio wa kwanza kuja kunishauri mambo kama hayo. Eh? Wewe ndio wa kwanza kuja kunishauri vitu kama hivyo. Haya, naomba toka kwangu. Toka kwangu.
Nitoke sawa, naondoka, ila utanikumbuka.
Mijitu mingine bwana kama mipepo vile. Eh? Yaani sijui ikoje jamani. Eh, Mungu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Ila niko ndani kidogo.
Aya, okay poa.
Karibu.
Asante.
Niambie utokapo salama?
Huku sio kwema. Kilichonileta hasa ni huyo shoga yako ambaye kaniibia mimi bwanangu, kamkimbiza na kambebesha akampa mimba, mpaka sasa hivi namtafuta simuoni. Sasa fikisha ujumbe, mwambie kwamba yani ama zake ama zangu, namtafuta kwa hamu na mali.
Sawa, nitamfikishia, usijali.
Nitakapogundua mnashirikiana wewe na huyo rafiki yako, nitakachowafanya hamtaamini maisha yenu yote.
Nimekuelewa na nitafikisha hizo taarifa. Karibu shemeji.
Nashukuru ujio wangu shemeji ni kuhusu yule rafiki yako.
Ndio shemeji.
Ni kuhusu yule rafiki yako.
Rafiki yangu.
Unakumbuka mimi nimeoa.
Ndio shemeji.
Nilivyomaliza kuoa tu nikapigiwa simu ya kazi.
Nakumbuka shemeji.
Na mnavyojua kazi zetu sisi, ukipigiwa simu hapo hapo inatakiwa ufanyeje? Uondoke. Sasa natoka kazini narudi, alafu nakuta mazingira ya nyumbani kwangu siyaelewi kabisa kabisa kabisa, na ikiwemo wewe ndio rafiki yake mkubwa na ndio ninayekujua toka mwanzo. Sasa naomba leo nieleze ukweli, wewe na yule Kuna kamchezo gani hapa kanachezeka?
Shemeji, mbona mimi sijui chochote eh? Na niko hapa kila siku lakini hamna kitu.
Wewe si unasema hamna kitu? Ila nikija kugundua kitu chochote kinaendelea kati yako wewe na yule mwenzako, mtakuja kunitambua kwamba mimi ni nani.
Sawa.
Maana nyie nahisi mnaniona kwa kawaida, yani mnanichukulia baridi baridi. Umenielewa vizuri? Ehe.
Nimekuelewa.
Oya, nitakuja kuwasomea kesi hamtakaa muamini kwenye haya maisha yenu wote wawili. Sio, umenielewa?
Sawa shemeji.
Umenielewa vizuri?
Sawa.
Sasa mimi naondoka. Umenielewa vizuri? Naondoka. Siji kukufuata tena, ila kitakachowakuta mtakuja kuniita mimi ni Israeli.